Ufunguo. Saa yoyote huo ufunguo tutautumia. Oh, haleluya! Ukae karibu karibu huo ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze leo na andiko la Mathayo 16 mstari wa 16 hadi wa 19.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna milango ya kuzimu, kuna milango inayoondoa baraka, kuna milango ambayo yenyewe ni inanyonya tu baraka. Kuna milango inaweza ikafunguliwa kukuondolea zile baraka ambazo Mungu ameziweka. Hiyo inaitwa milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu pia inapinga kanisa, inapinga wokovu. Sio ajabu kuwakuta watu wanasema walokole hao ni waongo, hakuna kuokoka duniani. Ujue ndiyo milango yenyewe. Wanajenga hoja kuyachafua makanisa, kuwachafua watu waliokoka. Wanatengeneza hoja kule sadaka tu, wakati na wao wanatoa sadaka. Wakati hao hao wanaosema sadaka tu, bado yeye kwa mganga alitoa 70,000.
Hajui kama ni sadaka.
Eh?
Hajui kama ni sadaka.
Hajui. Inaitwa kafara ile. Kafara ndiyo sadaka yenyewe ile. Tena wa 70,000 wachache.
Ng'ombe.
Ne, wako wa ng'ombe, wako wa kondoo, wako wa mbuzi. Ukienda kwa babu sasa ndiyo ng'ombe unaikuta iko kule na mapembe yake. Ng'ombe 700,000, 500,000 au 300,000. Lakini ukaambiwa ka 10,000 tu kanisani. Makanisa haya. Milango ya kuzimu inapenda kuchafua kanisa, lakini milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Nitalijenga kanisa. Rudia huo mstari.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Juu ya mwamba huu, mwamba upi? Je, Petro ndiye mwamba? Je, tunazungumza juu ya mwamba Petro? Hapana. Petro alijibu swali. Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo ndio mwamba. Mtu fulani apunge mkono. Petro alijibu vizuri swali. Yesu alisema, wananiita nani? Mimi wananiitaje? Wengine wanakuita nabii, wengine wanasema Eliya amefufuka, wengine wanasema mtume, wengine hivi. Nyinyi mnasemaje? Petro akajibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema, damu na nyama hazijakufunulia, bali Baba aliye mbinguni amekufunulia. Unapoamua kumtambua Yesu, kuambatana na watu waliokoka, unapoamua kushika wokovu, kushikilia, kuachana na mizimu, kuachana na matambiko, wewe umepata maono ya kimbingu mbingu. Wewe unakuwa umekaa kwenye mwamba. Petro sio mwamba. Petro si alimkana Yesu. Baada ya hapo baadaye alimkana. Angekuwa mwamba kweli angemkana. Ila lile jibu lake, na Biblia lazima uifuatilie vizuri. Ukienda kichwa kichwa utakaa tu mwisho unampongeza Petro, mwisho utachora sanamu ya Petro. Sema huu ndio mwamba. Petro ni kiongozi sawa, Lakini mwamba ni ile imani, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mtenda miujiza. Kama alitenda miujiza zamani, Yesu hayuko kaburini. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Haleluya! Alivyokuwa zamani ndivyo alivyo leo. Alivyokuwa mwaka juzi ndivyo alivyo leo. Alivyomfufua Lazaro anaweza akafufua leo. Alivyotoa mapepo wakati ule anaweza akatoa mapepo na leo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mitume walikuwepo leo hawapo. Kuna mitume walikuwepo leo wameshakufa. Kuna manabii walikuwepo hawapo. Nasikia kuna wengine waliwahi kuwazika alafu wakabakiza kama mkono. Akaja mbwa akakatafuna. Walifikiri atafufuka. Hey! Kaburi moja tu duniani halina mifupa, halina mafufu, ni kaburi la Yesu Kristo. Yesu yuko hai, yuko hai, yuko hai. Kama Yesu angekuwa amekufa na kufa na kuishia huko, mimi ningekuwa sihubiri leo. Ningehubiri nini? Nihubiri aliyekufa? Nahubiri juu ya Yesu ambaye yuko hai, mwana wa Mungu aliye hai, mtenda miujiza. Hey, nasema atakutendea muujiza, akutendee muujiza, akutendee muujiza, akutendee muujiza. Atende muujiza kwenye maisha yako, akutendee kile unachokitaka, chochote unachotaka kifanyike. Kwa nini? Yuko hai, yuko hai. Hey, simama, simama, sema yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai. Na ndipo kwenye Ufunuo 1 anasema, nalikuwa nimekufa na sasa niko hai, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Nilikuwa nimekufa. Yesu alipofufuka anaonyesha funguo. Yesu alipokwenda mpaka kule kuzimu akamnyang'anya shetani funguo. Manake funguo ambapo alikuwa anawakamata watu, anawaonea watu, akaenda akamnyang'anya. Manake kuna uwezekano wa kufungua. Maana ukiwa na ufunguo utaingia ndani ya nyumba. Ukiwa na ufunguo utaingia mahali kwenye duka. Na wewe mkulima una gara lako la mahindi pale na ulezi na alizeti, utafungua kwenye lile gara, utaingia. Utauza mazao, utapeleka hela benki. Hey, maana hata benki kuna zile kadi zile zina namba ya siri. Zile namba ya siri ndio ufunguo wenyewe. Haleluya! Ufunguo. Hey, nafikiri leo kuna wengine wamekuja na kadi za benki. Hey, zina namba ya siri zile, zina ufunguo zile. Haleluya! Namba ya siri ile unaingiza pale, unaenda benki unachomeka ile kadi. Ukishaichomeka unaandika zile namba zako pale, alafu pesa zinaanza kulia ta, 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 ta. Hey, wanapenda ule mlio wa pesa pale kwenye ATM pale. Haleluya! Hey, inapendeza. Kama huna ATM tafuta. Unachomeka pale, pesa zinalia kama vile zimetumwa. Zikinyamaza unaongezea tena. Haleluya! Sema ufunguo, ufunguo, ufunguo. Yesu anasema ninazo funguo. Nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai. Soma mstari unaofuata pale.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nitakupa funguo. Hey, uko tayari kupokea funguo za Yesu leo? Uko tayari kupokea funguo? Nitakupa funguo. Endelea.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Hebu rudia tena, soma vizuri pale.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Utakalolifunga hapa duniani nafungwa mpaka kule. Haleluya. Na utakalofunga
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yaani tuko hapa duniani tunasababisha matokeo mpaka mbinguni. Unasababisha matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Ibada ya leo ilete matokeo kwenye ulimwengu uliofungwa. Kuna watu wengine mbingu zao zimefungwa. Kama mbingu yako imefungwa itafunguka. Mbingu iliyofungwa ifunguke. Ndipo kuna watu wamefungwa kupata mtoto, wamefungwa kupata pesa, wamefungwa kupata maendeleo, wamefungwa. Unaenda kupata, unaenda kupata. Funguo, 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 funguo. Onyesha funguo, tikisa funguo namna hii. Funguo, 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 funguo. Funguo. Katika jina la Yesu. Hili ni neno kubwa sana. Unajua katika ulimwengu wa roho usichukulie mambo poa poa. Hili neno kubwa. Yesu anatoka, anapotoka kule baada ya kufufuka anakuja na funguo. Maanake kuna mahali shetani alikuwa anawafungia watu, anawafungia mambo yao. Na hata Yesu alitangaza hiyo, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, na kuwafungua wafungwa. Isaya hiyo, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Yesu alikuja kuwafungua, na ndio maana anatokeza na funguo. Mimi nataka nikwambie, moja ya ujumbe ambao umesahaulika, hauhubiriwi sana, ni mahubiri haya ambayo yanahusiana na Yesu kufufuka. Anafufuka, anatokeza akiwa na funguo. Funguo, funguo, funguo. Funguo, funguo. Nione funguo za mtu fulani. Funguo, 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 funguo. Funguo, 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 funguo. Kwa jina la Yesu. Funguo hizo zinakupa mamlaka. Maana ukishafunga chumba chako pale, leo wengi umetoka kwa nyumbani umefunga chumba, haingii mtu pale. Akiingia pale ni mwizi. Wanaweza hata watu wakamkamata wakampiga hata kama wewe haupo. Hey, wewe unaingiaje kwenye hichi chumba? Kwani hiki chumba cha kwako? Unaingiaje hapo? Hey, kwa jina la Yesu Kristo, leo unaenda kukabidhiwa funguo. Kuna funguo unaenda kukabidhiwa. Maisha yako hayatabaki katika maisha duni. Maisha yako yanaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Funguo, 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 funguo. Katika jina la Yesu. Na hata kile unachokitamani kinaenda kutokea. Katika ujumbe wa kwanza wa Yesu unahusiana kuwafungua waliofungwa. Anahusisha kuwaganga waliovunjika moyo, kuwafariji wote waliao na kufungua wale waliofungwa. Haleluya. Haleluya. Hiyo unaweza kuipata kwenye Isaya 61, lakini unaweza kuipata kwenye Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Hebu soma hiyo. Tutarudi hapa. Tumeenda kwenye Isaya sasa. Haleluya. Tunapitia kwenye maandiko. Katiba yetu ni maandiko. Katiba yetu ni Biblia. Ni vizuri kila mmoja uwe na Biblia. Na kila unaposikia ujumbe kama huu, ukirudi nyumbani unaenda unaurudia. Alafu utaona Roho Mtakatifu anakuonyesha zaidi. Soma Luka sura ya 4.
Mstari wa 18.
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Wafungwa kufunguliwa kwao, waliofungwa wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana Yesu alipofufuka, hata watu wengine waliokuwa wamekufa miaka mingi wakaonekana mjini, maana yake alienda kuwafungua. Haleluya! Yesu akutoe kwenye kifungo. Kifungo cha aina yoyote unayopitia kiondoke kwa jina la Yesu. Yesu akupe ushindi, Yesu akupe kupona, Yesu akupe kufanikiwa, Yesu akupe baraka za aina zote ziwe juu yako. Funguo, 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 funguo kwa jina la Yesu. Mimi wanasikia kichefuchefu wakati fulani, nikipita kwenye baa nakuta magari yamepaki, alafu wapendwa wengine wapo tu, si tunaenda mbinguni, wanyonge wanyonge. Kwa nini usiwe na funguo za gari? Haya magari yalitengenezwa kwa ajili ya walevi. Na ndio maana kimsikia Boazi anahubiri, nina jumbe za aina mbalimbali. Unapohubiri inategemea unahubiri watu wa aina gani. Unaona? Nilipoanza kuhubiri, unajua kwenye kuhubiri nako watu nakuwa. Nilipoanza kuhubiri ni kwamba tunawaona watu wote wanaenda motoni kwa jina la Yesu. Jumbe zangu nilikuwa nahubiri, wazinzi nyinyi mtakufa, mtaenda motoni. Ya kila nikihubiri naona dhambi tu. Hai. Mtu mmoja akanisaidia akaniambia, sasa hapa kuna wengine hawana dhambi, mwisho wengine utawaambukiza. Wako wengine kila akihubiri anahubiri uzinzi tu, uzinzi tu. Inawezekana yeye mwenyewe bado ana ndio dhambi hizo zote tunazikemea kwa jina la Yesu. Lakini hatuna jumbe za aina moja. Ndio tunawatoa watu kwa shetani waje kwa Yesu. Tunawatoa watu kwenye uzao wa majoka, watoke huku waje kwenye uzao wa Yesu Kristo. Haleluya! Ndio tunawaambia watu pia wajiepushe na uovu, lakini pia watu wamiliki. Kwa nini wasimiliki? Hakuna Mwisraeli maskini, hakuna. Nilipokwenda Israeli, dereva yule alikuwa anatuendesha, nikambana maswali, nikamuuliza hivi kima cha chini cha Mwisraeli shilingi ngapi? Akasema kwa kweli yule wa chini sana hapa kwenye dola 5,000. Kima cha chini dola 5,000. Hai. Dola 5,000 ni shilingi ngapi hizo? Zaidi ya milioni 12 kwa mwezi. Hai. Watu waliobarikiwa, watu wanaompenda Mungu. Kwa nini Israeli wawe watakatifu, wawe matajiri na wacha Mungu wa leo warokole wawe maskini? Wakati hii injili yote tunaipata kwa Waisraeli. Something is wrong. Kuna kitu fulani hapo katikati hakiko sawa. Kuna wengine hata wanahubiri mambo ya pesa haya, waachieni watu wa duniani, si tunaenda mbinguni. Kwani wewe unaishi mbinguni? Si unaishi duniani? Mbinguni kule kuna magari ya moto na dhahabu, barabara zenyewe za dhahabu. Soma Biblia. Dhahabu, pesa tupu kule. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaenda mbinguni Bwana, kemea dhambi tu. Ndio, dhambi pia tunazikemea. Lakini pia watu wawe na maisha mazuri. Yesu anayebariki watu, anaponya wagonjwa, ndiye huyo huyo pia anaweza kukupa pesa, anaweza kukubadilishia maisha yakabadilika kutoka maisha duni yakawa maisha safi. Lakini pia tunasema pesa bila wokovu, pesa na huku unaenda kutemewa mate na mganga.
Maisha yako yako hatarini. Na mikojo ya punda wananyweshwa. Kutafuta pesa peke yake na Yesu humtaki, wewe bado una matatizo makubwa. Kwa hiyo tunachanganya, tuna balance, tunaleta jumbe zote. Haleluya. Lakini hatuwezi wakati tunakemea Jumatatu mpaka wiki tunakemea. Kuna wengine wako vizuri. Haleluya. Lakini kama hauko vizuri, mrudie Bwana.
Amen.